Taasisi ya Sayansi za Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyoko Zanzibar ilianzishwa mwaka 1978 kupitia kifungu cha sheria namba 12 na kinachosimamia masuala ya vyuo mnamo mwaka 1970. Taasisi hii inahusika na sayansi asilia na sayansi jamii. Mkurugenzi wa taasisi hii Dr. Margaret Kyawalyanga anafafanua.
Taasisi hii iko hapa Zanzibar kwa sababu imerithi majengo na mali zilizokuwa za Jumuiya ya Afrika Mashariki ya zamani ambayo ilikuwa inahusisha nchi tatu, Kenya, Tanzania na Uganda, iliyokuja kuvunjika mwaka 1977. Kwa hiyo serikali ikaona ni busara iweke taasisi hii kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ile ya Afrika Mashariki ilikuwa inaitwa EAFRO, ambayo ilikuwa ni East African Fisheries Marine Organization. Kwa hiyo ilikuwa inashughulikia mambo ya uvuvi. Chuo Kikuu kilipoiweka taasisi hii au serikali ilipoweka kwenye chuo kikuu, iliona ni bora ipanue malengo yake kuliko kushughulikia uvuvi peke yake, pia ishughulikie sayansi zote za bahari. Kwa hiyo hapa zile sayansi unazoziona nchi kavu ya mambo ya chemistry, physics, biolojia, jiolojia, pia na sisi tunazishughulikia. Na tunashughulikia pia sayansi asilia na sayansi jamii. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye sayansi jamii, social sciences, ndio tunapodili na wanakijiji.
Makamu wa mkuu wa chuo ametuagiza twende kwenye Ziwa Nyasa. Kuna rasilimali za samaki kule ambazo yeye anasema kuna samaki watamu sana. Kwa hiyo sasa na yeye ana kila tunapoonana naye anatukumbusha juu ya deni ambalo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inalo la kulipa fadhila ya Watanzania.
Na ninafuga pweza. Niliandika utafiti wangu katika ufugaji wa pweza ambao ninafadhiliwa na mradi wa SIDA. Nimepata manufaiko mengi sana. Kitu cha kwanza ikiwa ni kuweza kutimiza ndoto zangu. Siku zote nilikuwa natamani sana niweze kwenda katika masomo ya masters. Na vile vile ninapenda sana viumbe vya baharini, na tukiangalia katika kipindi chetu tunaishi katika majira ambayo kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha chakula chetu katika bahari hatujui future yake itakuwa ni nini. Na tumeona kwamba kuna upungufu hata wa viumbe wa baharini, hata samaki wanaopatikana kwa zamani sio kama ambao wanapatikana kwa sasa. Kwa hiyo tukiangalia, kwa hivyo nikaja na utafiti ambao unahusu ufugaji wa pweza. Nia yangu ni kuweza kufanya Tanzania na sisi tuanze kufuga zao la pweza. Tunafuga tayari viumbe kama tilapia, kama kambale, lakini tukiangalia katika pweza bado tuko nyuma, hatujaanza kuwachezea. Kwa ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kwa vile pweza ni zao ambalo kwa nje ni zao ambalo linatupatia pato jingi kiuchumi. Na ukimwangalia pweza kama pweza ana sifa zote za kiumbe ambacho anaweza kufugwa.
Kwa hiyo katika shahada yangu ya uzamivu nilifanya kuzalisha samaki chotara aina ya sato kwa kuchukua wazazi wa kike kutoka Ziwa Victoria na wazazi wa kiume kutoka Mto Rufiji. Na hawa samaki chotara waliozalishwa ni madume kwa 100%. Sababu ya kutaka kuzalisha samaki madume ni kwa sababu samaki aina ya sato wanazaliana kwa haraka sana. Kwa maana kwamba yani akizaliwa ndani ya miezi 3 anaweza kuwa ameshazaa watoto wengi sana. Sasa wakizaa watoto wengi sana kwenye bwawa au sehemu unayofugia, wanakuwa wanashindana kwa ajili ya kupata chakula, kwa ajili ya kupata nafasi. Kwa hiyo utajikuta wakati unataka kuvuna hautapata samaki ambao wana uzito unaotakiwa. Kwa hiyo wanakuwa wamedumaa. Kwa hiyo nikapata akili ya kwamba kwa nini tusizalishe madume? Na samaki hawa madume chotara wamezalishwa kwa njia ya kawaida kabisa, njia halisi.
Ndani ya maji, maji ya kawaida unayoona, maji ya bahari au maji ya mito, maji ya maziwa, kuna viumbe ndani ya maji mle, ambapo kuna viumbe vingine ambavyo ni mimea na vingine ambavyo ni wanyama. Sasa katika maji kuna viumbe vinaitwa mwani. Ule mwani ambao kwa macho kwa kawaida huwezi kuuona, Lakini ukiangalia kwenye darubini unaweza ukaona, lakini pia ukiweza kuweza kuzalisha unaweza kukuta ukaweza kupata kitu ambacho kinaonekana kwa macho kama unaweza kuona mahali hapa. Sasa mimi nilikwenda kupata hawa wanaitwa kwa kilugha sijafahamu Kiswahili chao, lakini wanaita spirulina, ambao kwa Tanzania tunao wengi wa kutosha katika ile yale maziwa ya Manyara na Big Momela, ambapo nikaweza kuweza kwa kutumia taaluma yangu nikaweza kupata kiwango ambacho nikaingia kama maabara nikaweza kuweza kupata hiyo ile mwani wenyewe peke yake, nikauzalisha mpaka nikapata wenyewe peke yake. Kama unaweza kuona hapa, hapa ni katika hatua za mwanzo kwamba nimeupata unaendelea kukua, lakini kwa hapa umeshaanza kukua zaidi, na unapoendelea kuzalisha angalau kwa ikifika wiki 3 ukawacha katika mazingira mazuri ambayo unahitaji mwanga, unahitaji joto, lakini unahitaji pia mbolea, unaweza kupata kitu ambacho unaweza kukivuna. Kama mahali hapa unaona umevuna, baada ya kuchuja umevuna, nikausha, baadaye nikakisaga.
Utafiti wangu kwenye PhD ulikuwa unaangalia zaidi ufugaji wa samaki, vyakula vya samaki, kutafuta chakula mbadala ambacho kitapunguza matumizi ya protini ambayo inatokana na samaki wenyewe. Kwa sababu kimazoea inajulikana kwamba ili utengeneze chakula cha samaki lazima upate samaki wengine, zaidi wanaotumika ni dagaa. Lakini ukiangalia ukuaji wa watu, idadi ya watu imeongezeka, mahitaji yamekuwa mengi, lakini na upatikanaji wa samaki pia umepungua. Kwa hiyo imekuwa kama kuna mvutano kati ya watumiaji wa samaki kama samaki na watumiaji wa samaki kwa ajili ya vyakula vya mifugo ikiwemo samaki ambao wanafugwa. Kwa hiyo moja ya changamoto tukaona ili tutatue hili tatizo, tutafute vitu mbadala ambavyo vitatoa protini katika utengenezaji wa hivi vyakula vya samaki, lakini vile vile vinaweza vikatumika kama vyakula vya mifugo mingine.
Ushauri wangu wa SIDA iendelee kufadhili wanafunzi na watu wote ambao wanakuwa wanataka kufanya utafiti kwa ajili ya kusolve matatizo mengi ambayo yanajitokeza. Kwa sababu maana ya utafiti ni kwamba unaona tatizo lililopo, unafanya utafiti ili kuweza kulitatua lile tatizo na kwenda na kuendelea kusonga mbele kufanya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi napenda kuwaomba SIDA wasichoke kutufadhili kwa sababu matatizo bado yapo mengi na watafiti bado tupo, tunaendelea kutafiti ili tuweze kusonga mbele, tuendelee tukue kwenye utafiti.
Niseme kwamba tumehusika sana katika maonyesho ya Research Week ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia katika Sabasaba, na tunaamini kwamba mara kadhaa chuo taasisi imeshinda katika Research Week. Nakumbuka mwaka 2018 taasisi ilikuwa mshindi wa pili kwenye kilimo cha mwani, lakini pia mwaka 2019 mimi nilikuwa mshindi wa kwanza kwenye kategori hiyo hiyo, lakini hata miaka ya nyuma tuliwahi kuwa washindi wa tatu, wa pili. Kwa hivyo nafikiri kuna historia kubwa ya taasisi katika kujihusisha kwenye Sabasaba na kwenye Research Week ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mafanikio. Lakini pia hawa wajasiriamali wetu ambao tumewazungumzia, wengi walishawahi kuiwakilisha taasisi